Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayyib. أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز الاجتماع، وكما هي العادة كل يوم السبت والأحد نحضر هنا، أي نأتي هنا في المركز تعلما باللغة العربية وغيرها من العلوم. فالآن حان الوقت، وكما هي العادة اليوم إن شاء الله سنبدأ بالتعرف بدورة واحدة، kwamba tutaanza na taaruf, utambulisho, ujulisho kwa mzunguko mmoja. Thumma baada insha Allah nadkhulu fi darsina lihadha leo, tutaingia kwenye darsa yetu ya leo hii. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jamia. Yati tatiya fi al-amami kay tata'arrafa nafsaha, ay nafsa ta'arrafi nafsak باختصار شديد. نعم، من يكون أولا إن شاء الله بسرعة، باختصار شديد وبصوت عالي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والسلام
Waqaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ana talibatu min hadhihi almadrasati, ismi Hadia, jitu min Kidoti, jitu huna liataallama lughata alarabia wa ghairaha yakfi.
إن شاء الله. شكرا، جزاك الله خيرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
والسلام. نعم، الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام ورحمة الله.
Waqaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ismi Aisha binti Muhammad, ana talibatu. Waqaftu amama ana
المركز.
talibatu fi markaz yakfi.
نعم، إن شاء الله. شكرا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام.
Ismu Fatuma, ana min Gamba, jitu huna liataalam lughatul arabia wa ghairaha.
شكرا. نعم، الأخرى بسرعة. من بقيت؟ بقيت أنت. نعم، وهل هناك أخرى؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام.
Wakaftu amamakunna litaarafa nafsi kunna. Ismi Mkasi binti Machano. Jitu huna litaallama lughata alarabia wa ghairaha wa ila huna.
والسلام. شكرا. نعم، من بقيت؟ Nani kabakia? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ismi Mavua bin Sele binti Msina. Jitu huna liataallama lughata al-arabia wa ghairaha wa ila huna wa hadha salam.
شكرا. نعم. بعد أولا أشكركن غاية الشكر لحسن التعرف. والآن إن شاء الله نبدأ مباشرة. العصا، أين العصا؟ نبدأ مباشرة في درسنا لهذا اليوم. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة اللاد، العبارات القصيرة، العبارات القصيرة. مشكلة شخصية، مشكلة شخصية. أيكم منذر؟ أيكم منذر؟ لم أعرفك بعد، لم أعرفك بعد. متحف حكومي، Mathafun hukumiyun,
متحف حكومي،
mathafun khasun,
متحف خاص،
mathafun khasun,
متحف خاص،
mahwun, mahwun, qulqas, qulqasun, qulqasiyatu, qulqasiyatun.
محو، قرطاس، قرطاس، قرطاسيات، قرطاسيات.
Kam ana masrurun bimaji'ik,
كم أنا مسرور بمجيئك،
kam ana masrurun bimaji'ik.
كم أنا مسرور بمجيئك.
طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله كما هي العادة نبدأ شرحنا كالتالي. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja tunaanza sherehe yetu kama ifuatavyo. Kullukum اللغة اللاد,
اللغة
lugha ya Kiarabu,
لغة
al-ibaratu al-qasira,
العبارات القصيرة،
ibara fupi, mushkilatun shakhsiyatun,
مشكلة شخصية.
tatizo binafsi. Kwa hiyo kumbe katika lugha ya Kiarabu ima tukitaka kuzungumza neno tatizo, kwanza tunapata neno mushkilatun kwa maana ya tatizo. Mushkilatun, tatizo. Yakiwa mengi matatizo yanaitwa mashakil au mushkilatu, pia yapo wingi wake. Mashakilu, matatizo. Mushkilatu uile mushkilatani, ikiwa jamu taksiri mashakil. Kwa shakhsia ni kitu binafsi. Mfano mtu anakwambia ana jitu bimushkilatin shakhsia, mimi nimekuja kwa tatizo langu binafsi tu. Tayari hapa. Kwa hata kwa Kiarabu ukisema ana shakhsiyan, ana shakhsiyan sami'tuha, mimi binafsi hicho kitu nimekisikia. Kama unataka kuzungumza neno hili tayari, ana shakhsiyan sami'tuhu, mimi binafsi. Pengine kuna habari fulani, sami'tuhu, sami'tuhu, nimekisikia hicho kitu. Tayari hapo. Kwa ukisema mushkilatun shakhsia, tatizo binafsi, tayari. Kwa unaweza kumuuliza mtu hal ladaiki mushkilatun shakhsia am mushkilatu alkathirina, una tatizo lako binafsi au tatizo la wengi? La, ana indi, mimi nalo mushkilatun shakhsia au ma'i mushkilatun shakhsia. Aidha utumie ma'i, nalo mimi, aidha utumie ladayya, nalo mimi mushkila, au utumie indi, nalo mimi mushkilatun shakhsia, tatizo binafsi. Ukisema ma'i kitabu, nacho kitabu, ladayya kitabu, indi kitabu, maneno hayo kitu kusema nayo. Tayib, kullukum ayyukum mundhir. Naam, jaa shakhsun yahtaju au huwa bihajatin ila almundhir. Kaja mtu ana shida na mundhir, si ndio? Lakini kamba mundhir yuko pale na unakuta wote wanaume. Sasa unataka uulize yupi kati yenu nyinyi mundhir, au kama nani kati yenu nyinyi murshid? Ayyukum, yupi miongoni mwenu? Huwa hapa unakusudia mmoja tu, ile ayu, yupi kum, yani kama kati yenu nyinyi mundhir ndo mundhir, yupi ndo mundhir? Kama yupo atasema ana, tayari hapo, ana huwa ndo mimi huyo. Sawa eh? Ana huwa almundhir, ndo hapa ndo mundhir. Mundhir jina zuri katika majina ya watoto wanaume, mwenye kuonya. Ismul fa'il andhara, mundhir, muhsin, tare mwenye kufanya wema. Muslih, mpatanishaji watu. Aona mara nyingine pia kwa maana mwema. Tayari hapo eh. Murshid, majina ya ismul fa'il yanaondoka kutoka na fi'il hizo. Murshidun, mundhirun, muhsinun, muslih, tayari hapo eh. Muflih, ale faulu. Tayari hapo. Jina kama hayo na mfano wa hayo. Tayari hapo eh. Tayib. Ehe. Haya. Kwa hiyo ayyukum mundhir, kama wale uliowakuta ni wawili, mfano mwakuta watoto wawili au watu wawili wanataka kuuliza labda yupi kati yenu nyinyi ni Fatuma, ayyukuma, utauliza hivyo. Maana hapa inacheza na wale ayyukuma Fatima, nani kati yenu nyinyi Fatima? Hata kama yupo atasema ana. Tayari hapa eh. Au pia maana hapa tu katika Kiarabu kila ibara ndo tunazalisha. Unaweza kuuliza tu ayyukuma min wapi, pengine min ayyukuma min Kidoti, Yupi kati yenu nyinyi anatoka Kidoti? Unataka kuulizia watu, labda unataka kuagizishia mtu. Sasa hapo tena unaunda wewe maneno tofauti. Ayyukuma min almadina, yupi anatoka mjini? Ayyukuma ila Kidoti, yupi anaenda Kidoti? Ukiweka min kutoka hapa hapa unaweza ukauliza swali ayyukuma ila Kidoti, yupi anaenda Kidoti? Ana la ahada, hapana yoyote. Haya, tayib. Kwa hiyo ayyukum mundhir tari. Tayib, kadhalika lam a'rifka ba'du kullukum. Lam inakataa na mbele inakuwa kuna fi'il mudhari ambayo itakuwa ni majzum, imejazishwa kwa sukuni hapa kwa sababu ya hii lam a'rifka, sija kujua wewe, bado. Mtu anakupigia simu na kwambia hal araftani, ushanijua? La, lam a'rifka bado. Wallahi sija kujua. Ibadu ndo bado eh? Lam a'rifka. Sasa akiwa wa kike lam a'rifki, tushafahamiana hapo eh? Na kama hili lam a'rifkuma, sijakujueni, inategemea. Mfano mtu kapiga simu akauliza moja kwa moja, hal a'raftani, ushanijua? Arafa, arafa filu arafa eh? Tare. Hal araftani, ushanijua, ushanifahamu? Mwambia la, lam a'rifka, sijakujua. Akafahamisha we, kisha akakuuliza tena, mwambia lam a'rifka bado, bado asa sijakufahamu. Tayib. Kullukum mathafun hukumiyun. Mathafu ni makumbusho, ile sehemu moja ambapo mambo ya kihistoria huwa yana kuwepo kule, kwa Kiarabu inaitwa. Kwa inawezekana mkaandaa safari maalum ya kutembelea kwa Kiarabu, mfano maana ziyaratun ila almathaf, tuna safari sisi ziara maalum ya kutembelea makumbusho. Mathafun hukumiyu, makumbusho ya serikali ambayo wamejenga wenyewe, iko kwenye mamlaka yao. Lakini mathafun khasu, makumbusho ya binafsi. Kwa Kiarabu khasun, kitu binafsi. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Kwa kuna vitu vya serikali na vitu vya mtu pengine binafsi au kampuni au kitu fulani. Kwa mathafun hukumiyu ya kiserikali. Na hii hapa hata madrasa, unaweza madrasatun hukumia, skuli hizo za serikali, na madrasatun khaswa, hizi zitakuwa hizi skuli hizi kama za ambao hazipo chini ya usimamizi wa serikali, za aidha watu binafsi au nini. Tayari hapo eh? Ehe. Na hiyo hiyo ina maana kuna neno pia linaitwa qita'un hukumiyu, sekta. Kwa Kiarabu sekta inaitwa qita'un hukumiyun, sekta za serikali, na qita'un khasu, sekta binafsi tu iliyoanzishwa. Qita'un khasun. Tayari hapo eh? Tayib, kullukum mahwun. Mahwun shay'un naktubu kadawai, kitu ambacho tunaandika kama ni dawa. Kombe lile analoandikiwa mtu, pengine kwa sababu maradhi kwa Kiarabu, lile kombe lile ambalo anaandikiwa mtu kwa aya fulani za Qur'ani, pengine kwa sababu ya ufahamu au maradhi fulani, linaitwa mahwu. Maana asili ya maha kitu kufuta, ndo kikaida ukishaziandika zile aya unafuta kwa maji, tukapata neno mahwun. Kwa ukisema kwa Kiarabu, ya ustadhi, ya muallim, ana bihajatin ila almahwi, mina shida ya kombe. Tena unaweza kuulizwa ana bihajatin, ma hajatuka, shida yako nini? Ana bihajatin, bihajatin, bihajatin ila almahwi. Tayari hapo eh? Hakadha. Tayib, kullukum qulqasun. Qulqasun ni viazi majimbi vile vinaitwa kwa Kiarabu qulqas. Vikiwa vingi jim kwa maana jamu wingi, qulqasiyatu. Tayari hapo. Kwa hiyo hapa nitamtaka kila mtu atunge sentensi yake moja kutumia neno qulqas. Kama anapenda viazi majimbi au ananunua na nini. Naam, nabda bik ya ukhti Mavua. Naam, kawini jumlatan wahida, tunga sentensi moja tu bistikhdami kalima qulqas, kwa kutumia neno qulqas, viazi majimbi. Sawa. Ile batata hulwa tumeshasema ndo viazi vitamu. Batata hulwatun, viazi vile vitamu vile sukari vile. Sawa hapo eh? Batata peke yake kama ni yeye batata, kiazi kikuu. Ukajiuliza kitaitwa vipi? Ikiwa batatis hapa mbatata sasa.
Ikiwa batatisu, batata. Batata kiazi kikuu, batata hulwa viazi vitamu, vile viazi sukari vidogo, na qulqasu viazi majimbi. Naam, naam. Ukhti Mwavua, nabda bik. Tunaanza kwako. Tunga sentensi, kawini jumlatan wahida biistikhdami kalima qulqas. Famathalan, kwa mfano, ana ufadhilu alqulqasa, mimi napenda viazi majimbi. Sabahan, mafhum? Alqulqas, ana ufadhilu, ufadhilu ni kitu kufadhilisha, kwa maana kupendelea zaidi. Tayari mara nyingi ukiwa una katika vyakula hivi unapendelea kitu fulani, unatumia neno ufadhilu kuliko kutumia neno uhibu. Ufadhilu, ana ufadhilu alqulqas, mimi napenda nini? Viazi majimbi. Tayari hapa eh? Tayari bisaradin, bisaradin kwa dagaa, si ndio? Tayari ana ufadhilu alqulqasa, napenda viazi majimbi bisaradin, kwa dagaa, au pengine binini, bisamaki mujaffaf. Tayari bisamakin mujaffafin, kwa ng'onda yule, sawa hapo eh? Hakadha nguru. Tayib, kwa hiyo qulqas, qulqasiyat. Naam, jumlatuk, sentensi yako. Yani unatunga sentensi kutumia neno qulqas, majimbi. Naam. Aha. Ewe useme tu mfano mimi nimetunga ufadhilu alqulqasa, napenda viazi majimbi. Sasa yako wewe unasemaje? Si lazima tumie ufadhilu, unaweza ukasema nanunua, nafanya nini, yote unayotaka mwenyewe. Naam. Naam. Naam, ana jamil, ashtari alqulqas, ana ashtari alqulqas, nanunua viazi. Ashtari natokana filo ishtara, si ndio? Ashtari alqulqas, nanunua. Mwingine pengine atatokezea atasema anauza yeye au vipi? Aha, ukhti Mkasi, dauruk. Naam. Naam. ما شاء الله. أحب القلقاس مع اللحم البقرة. نعم. أختي فاطمة، جملتك. نعم. أنا أطبخ القلقاس. نعم، أطبخ بمعنى napika. Naam. أختي سيتي، نعم. في الدكان، في المزرعة. طيب، رأيت القلقاسة، nimeviona viazi majimbi fi almazraa, kwenye shamba. Naam.
Abi dhahaba ila suqi liashtariya
Abi dhahaba ila suqi liyashtariya ya alqulqasa, babangu aenda sokoni ili kununua nini? Liyashtaria alqulqasa, ili kwenda kununua viazi majimbi. Naam. Akhira, mwisho. Naam. Naam. Ana fil matbakhi, mimi niko jikoni, atbakhu alqulqas. Inshallah la al'abu bibaid. Inshallah. Tayib, kullukum kam ana masrurun bimajiik.
أنا مسرور بمجيء.
Tayib, kam ana masruru, neno hili Waarabu wanatumia kam ana masruru, masruru na furaha nyingi tayari, bimajiika, kwa kuja kwako. Maji inatoka na neno hii bau harfu ya jari tu, maji ikakuja kwako, ikiwa ile bimajiikuma, kwa kuja kwenu. Kwa hiyo Waarabu wana lugha nyingi, sio lazima utumie ana masruru jidda tu, bali ikitumika kam, maana kam ngapi, kam ana masruru, na furaha ngapi mie, inaana kwa lugha fupi, na furaha sana. Kam ana masruru, na furaha sana, bimajiika, kwa kuja kwako, kama biziaratika, kwa ziara yako, au biqiraatika, kwa kisomo chako, na pengine bitabakhika, kwa mapishi yako, na nyingine mbalimbali. Tayari hapo eh? Ana masrurun, kam ana masrurun, na furaha nyingi, Tayari hapo una furaha sana bimajiika, kwa kuja kwako. Akiwa wa kike bimajiiki, wakiwa wawili mfano kwa kuja kwenu bimajiikuma, itabidi iwe hivyo. Na ikiwa wanaume wengi bimajiikum, na kama wanawake wengi bimajiikunna. Kwa hiyo inategemea na dhamir, inategemea unaongea na nani, sawa. Kwa ana masrur, mimi nina furaha sana bimajiika. Si lazima useme ana masrur jidda, lugha ndo kuna tarika mbalimbali, njia mbalimbali. Kwa hiyo hapo ndio darasa yetu ya leo. Kwa kumbuka tu kwamba leo tulikuwa tuna ibara hizi mwanzo, tumesema mushkilatun shakhsia, tatizo binafsi. Pia tukaona ayyukum mundhiru, nani miongoni mwenu nyinyi ni mundhiru au yupi ni mundhiru? Akasema ana huwa, ndo mimi huyo, pengine yupo, na kama hayupo la ahad. Kadhalika na wakiwa ile ayyukuma, kama tulivyofafanua kule, tukaenda mbali mpaka tukasema ayyukuma min Kidoti, nani anatoka Kidoti? Ayyukuma min Bububa, nani anatoka Bububu? Au ayyukuma ila Bububa, nani anaelekea Bububu? Ikiwa ila ni kuelekea. Kadhalika lam a'rifka ba'du, bado sijakutambua, sijakujua. Mathafun hukumiyu, makumbusho ya serikali, ile sehemu moja ambayo katika vyanzo vya kihistoria. Mathafun khasun, makumbusho ya mtu binafsi. Kadhalika kwa hata ukisema sayaratun hukumiyun au hukumiyatu, gari ya serikali, na sayaratun khas. Tayari. Mahun, mahun nimesema kombe lile ambalo mtu anaandikiwa aya za Qur'ani kwa zaafarani, pengine anakunywa juu ya matatizo yake fulani. Tayari. Kadhalika qulqasun, tuna maana viazi majimbi vile, na vikiwa vingi vinaitwa qulqasiyat. Kadhalika kam ana masrurun, na furaha sana bimajiika, kuja kwako. Na kama tulivyoona ikiwa kike bimajiiki, wakiwa ili bimajiikuma, wakiwa wanaume wengi bimajiikum, na wakiwa wanawake wengi bimajiikunna. Huna huwa khitamu darsina lihadha alyawm, kwa hapa ndiyo mwisho wa darasa yetu ya leo. Akhiran ashkurukunna jazila shukri, mwisho na kushukuruni sana lihusni istimaikunna wa mutabaatikunna wa taawunikunna ma'i mundhu awwali darsi ila akhiri, na usikivu na mashirikiano yenu mazuri tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho. Lakini kadhalika nashkuru jamia almutabiina walmustamiina aina ma kanu fil alami, tunawashukuru wafuatiliaji wote na wasikilizaji popote walipo ulimwenguni. Mutamannina lahum walakunna jamia, tukiwatakia wao na nyinyi kwa ujumla hayatan saida, maisha mema, wa rizqan wasi wa ilman nafia wa shifaa min kulli da'in, ay min kulli marad, wa hifdhan min kulli su'in. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i ghadan insha Allah.